Mbunge wa Jimbo la Itilima Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga leo ameendelea na ziara yake katika kata za Jimbo la Itilima kwa lengo la kuongea na wapiga kura wake na kusikiliza kero zao. Akiwa katika kata ya Mwalushu, Mheshimiwa mbunge alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu mwenyekiti wa eneo hili, ndani ya miaka 5 na ahadi ambazo tuliahidi, kwa muda mchache leo na walimu hotuba mlioisoma hapa, kwanza kwenye swala la maabara tumeshawatengea milioni 30 kwa ajili ya kukamilisha chumba kimoja. Najua kuna vyumba vitatu, tunahitaji wataalamu na utaalamu huu utatusaidia. Sisi sote tumeona hapa wakina mama wakitaka kumzalisha mtoto, lakini hatimaye mambo hayakwenda sawa sawa. Lakini jambo la pili, tulipoingia tukiomba kura tulisema tutafanya nini ndani ya miaka 5. Lakini kwa muda mchache kwenye bajeti hii ambayo tunaimalizia tumeleta milioni 162 kwenye eneo hili, kwenye kata hii ya Mwalushu. Na kwa sababu mlimchagua Mika na kwa sababu mliendelea kumwamini Njalu, lakini ndani ya mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, Rais wa awamu ya 6, kwa kutambua umuhimu wa wanawake, na akaniambia waambie watu wa Mwalushu siku moja nitapita kuja kuwasalimia. Na yeye amesema kazi yake ni moja tu, ni kumwombea. Na sisi wanaume tunasema wanawake ni watawala tangu zamani, ila watu tunatumia tu ndevu. Kwa hiyo wanawake ni watawala, muendelee kupendana na watoto msome. Tunahitaji wakina Mama Samia Suluhu wengine watoke katika maeneo yetu haya. Lakini Mheshimiwa Rais tukamulilia, tukamwambia Mheshimiwa Rais kule kuna matatizo mengi. Akasema mwanangu, tunakuongezea fedha kwenye bajeti. Tulikuwa na bajeti tunayoimalizia ilikuwa na milioni 833. Leo barabara hii mnaiona bado haijafika kiwango tunachokitaka. Tumepata milioni 250 za kutengeneza barabara hii kutoka Gangabilili kwenda mpaka junction ya Nkololo ukipita Mwanunui na kwenda kutengeneza daraja la Nhomango. Na tunavyoongea hivi ndio maana mtu wa TARURA hatuko naye hapa, wanafungua tenda kumpata mkandarasi, kazi ianze mara moja, watu mfanye kazi masaa 24. La tatu, tuna tatizo kubwa, maeneo mengi hayana umeme, lakini leo awamu ya tatu inasambaza umeme katika maeneo yetu yote. Kwa wilaya yetu hii ya Itilima tuna bilioni 60. Tuna vijiji 43 ambazo hazina umeme, lakini tuna vijiji ambavyo vina umeme vya kujazilizia vijiji 20. Kwa hiyo maeneo yote yatapata umeme. Mwalushu oye! Lakini tumeendelea kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya maji katika maeneo yetu haya. Bwawa la Mwalushu ambalo ni Nkoma tumetenga bilioni 588. Kwa maana yake lizibwe, kuna sehemu linaufa kwenye maeneo yale, lakini Mwanunui haina maji. Tumeweka kwenye bajeti hii milioni 350 ikiwepo na Mwamanyangu kupata maji safi na salama. RUWASA wako kazini, wanaendelea kuhakikisha wananchi wanapata maji katika maeneo yetu yote. Niwaombe wananchi katika jumuiya za maji zile ziendelee kushirikiana kutoa mawasiliano pale ambako kuna changamoto kwenye mamlaka husika, watatue ili wananchi wapate maji safi na salama. Hiyo ndio serikali ya Mama Samia Hassan Suluhu, serikali ya awamu ya 6.
Baada ya kupata fursa ya kuelezea kero yake mbele ya Mheshimiwa mbunge, mkazi wa kijiji cha Mwamigagani Bwana Selemani Bangili alitaka ufafanuzi kutoka sekta ya maji kuhusiana na ujenzi wa birika la kunyweshea mifugo pamoja na uongezaji wa DP mpya za kuchotea maji.
Kalo la maji la kunyweshea mifugo maeneo tunayo, ila ninaombi jingine kwamba DP ziongezwe. Kuna vitongoji vingine havina DP hata moja katika kijiji cha Mwalushu.
Haya, swala DP.
Kwa niaba ya meneja wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA Itilima, ndugu Hassan Chambale alitoa ufafanuzi kuhusiana na kero hiyo.
Haya, ngoja kwanza ajibu huyu. Tutakupa tu kuongezea, ndio shida baba.
Mheshimiwa Mbunge, kwa heshima yako na taadhima, nafikiri Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mradi wa maji Mwarushu ulikuwa na takriban bilioni 1.2. Kwa namna hiyo, kwa vile sehemu ambazo zimebakia ambazo hazijapata maji, ndio maana kwa kupitia serikali kwa miongozo yake tumeunda jumuiya za watumia maji ngazi ya jamii. Jumuiya zile malengo yake makubwa kukusanya fedha, na fedha zitakazokusanywa lengo lake ni kuendesha mradi wa maji. Kwa kupitia jumuiya zetu ambazo tuko nazo, na Mwarushu pia ipo jumuiya hiyo ya watumiaji maji. Kwa makusanyo yale, zile fedha ndizo zinazostahili kufanya hizo kazi. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, kwa ofisi ya meneja wa RUWASA itasimamia kuhakikisha makusanyo ya maji yanakusanywa na hizo sehemu tutazifikia kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo hilo limeisha. Asante.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa mbunge aliambatana na katibu wa CCM wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wa viti maalum pamoja na wataalamu kutoka ofisi ya mkurugenzi TARURA na RUWASA. Vilevile Mheshimiwa mbunge alichangia kiasi cha shilingi milioni 5 kwa lengo la kukarabati jengo lililoharibika kutokana na ajali ya moto iliyosababishwa na hitilafu za umeme. Ni Haruna Nasoro Taratibu, afisa habari Itilima.